Riggy G amerudi tena.
Nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Nikimaliza mambo ya kubadilisha Kenya, nitaenda huko kwa shetani, nibadilishe kwa shetani kukuwe Singapore. Hiyo ndio dawa ya mũndũ ũrĩkũ? Tusibishane na hii mtu kwa sababu ni uongo.
You know, there is no understanding because of the people advising the president, because they should advise him right. And you know, you can't advise our president. In fact, our president is the one who advises his advisors on how to advise him. Okay? So, what is happening in Bunge, which also has parliamentarians who are also advising the president, is that they've put a blind eye.
What? Where is Babu Owino taking this courage from? As in, you just sit like that in front of, like, TV, knowing fully well that the whole of Kenya is going to watch you, and you talk about the president, like, you just be like, he advises, the president is the one who advises his advisors on how to advise him. Like, that is, that what? The president is the one who advises his advisors on how to advise him. You won't make that make sense, because at the end of the day, that simply means the president is his own advisor. That simply means the advisors are not even needed in the first place. So they are wasting government funds. Babu is not scared of anyone. He is not scared of anyone.
You know the problem is Sifuna, you shout, just Yes, I'm a lawyer, and I think I'm a better lawyer than Yeah.
You are a lawyer, bana, my friend. But you are speaking like a mama mboga. You, are you
I'm a better lawyer than you. I'm not just a loud Like you ODM are.
Read the law.
No, the problem with the ODM guy, you're just loud man, but you're empty.
Read the law.
Hmm? Listen.
Hello.
Manze, zingine hazinaga comeback. Zingine hazina comeback. Ati you are speaking like a mama mboga. Well,
Junet.
Kwa wale wazee ambaye walifungwa kwa jela, mimi nilikuwa kijana ndani yao. Na niliona siku ambayo tunaingia kwa jela usiku, nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume. Nikaona kama makende imeisha ndani yake.
Nini ilikuwa kwa suruali? Junet, you're not serious.
Niliona kama niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure.
Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi, hata huwa siwasemi, lakini niko, si ni ukweli? Omwami Wetangula nekhulomanga lelo umbohe, ese ekhulomanga ta, lakini nina ombi kwenu. 2027, 2027, hii jamii ya Mulembe hii, hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Na kwa sababu nyinyi mmesema mnangoja 2032, sisi ambao tuko na mayuba kidogo, tukiamua 2027 tunataka kuingia, tafadhali mtuunge mkono. Nataka mtuungeko sisi wenye tunataka 2027, 2032 ikifika, ndakuunga wewe. Wacha nione wa 27, wa 27, wa 27. Ndio hawa. Nyinyi mtatafuta wa 32. Jambo la mwisho.
Mumias East, Salasya Peter.
That is a spoiled vote.
Spoiled. Mumias West.
Order. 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 Order, members. Order. Honorable Salasya, you are treated as if you have not voted. Can you vote? No theatrics.
A few moments later.
Okay, you come. Let him come, Muleke. You, leave him. Leave him, you idiot. You soldiers, get out.
God Upon us.
Come, come, come. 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 No, the other boy. That boy, you, watch him.
It actually showed who these people are. It actually gave me power to continue fighting for the people and to know that, yeah, to trust that I'm on the right thing, because if just a ballet,
Akakofiira.
A ballet can just piss someone off, then which means Sembabule really needs change.
Haya, Mheshimiwa Sabina, sema. Mheshimiwa Sabina, unavota aje? Eh? Nianguke nayo? Mheshimiwa, sema. Hii maneno iko aje? Tuko Kibwezi. Unapiga aje? Unapiga aje?
You don't decide for me.
Eh, una make decision. Na party leader?
Niko, wewe ngojea tu.
Eh? You will surprise Kenyans? Eh? Aya, members mmeshaona maneno imeshachemka hapa.
Wewe serikali munachokoza, munachokoza Iran. Na backup tuko nayo huku ni ya comment section. Majembe na mbavu destroyer. Wachokozeni kabisa. Nyinyi endeleeni kuchokoza. Nyinyi mjue tu kuna mahali umeona ati kuna Muisraeli amevunjwa mbavu. Hakuna, si ndio? Kuna mahali umeona majembe Iran, si ndio? Sasa nyinyi mumeza kiburi juu mko na mumeza kiburi juu ati majembe challenge, challenge, mutapigwa kobora moja, missile moja hivi, Nairobi yote plus na Uthiru, Nairobi na Uthiru zote zimeisha, na sio Kimau. Endeleeni na hiyo mchezo yenyu juu ati mko na majembe, ati na weka mawe we.
Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja, mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet, wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana, hawezi kunitisha. Tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Umesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu. Nimesema Ruto one term.
Fully one term. One term. Oya, one term. Mwambie unabeba watu wa one term. Na si juu. Wote wa two term wa si juu pekee. Toka juu hadi chini. Mpaka huko chini wote. One term. We want new faces. Pia naambia kama ni wa one term vuta.
Nani wa two term?
Kama ni wa two term vuta.
Mungu, jambo.
Jambo sana.
Habari ya Yesu?
Iko bien.
Habari ya Mariamu?
Naye iko bien.
Na habari ya malaika Gabriele pamoja na malaika.
Malaika wengine?
Nao wako tu bien.
Lakini Mungu, kuna kitu nilipenda nikuulize leo.
Hapana, leo ni mie mwena kuuliza.
Niulize.
Kwa nini hawaendake kanisani?
Hmm?
Niambie jua nini hawaendake kukanisa?
Ah, Mungu. Ni juu sikuwe na nguo za kuvala dimanche. Sikuwe na nguo za kwenda nazo ukanisa.
Ah, okay, chukua hiyo costume, lakini dimanche nikiukosa mkanisa utakuwa wa kwanza kufika jehanamu.
Aliitisha fea, nikasema sina, na amejileta. Makofi kwangu, makofi tena. Ameitisha pizza na niko na unga na viazi. Makofi kwangu, makofi.
Ah, hapa hivi Kenya mi nimeona tu viongozi wenye tuko nao. Leader ni wangapi? Leader ni wawili eh. Wa kwanza ni Edwin Sifuna, wa pili tunafuatia Babu Owino. Hao ni wase, hawa wase wenyewe ni roho juu. Hawa wase ni roho juu. Wase as in wase wa kujituma, nini wase waogopi mtu eh. Na get hivyo sasa hao ndio viongozi wenye wanastahili kuongoza hii nchi yetu ya Kenya. Tukiweza kuwa na viongozi kama hao, hii Kenya inaweza enda mbali sana eh. Viongozi kama hao ndio wako fit, ndio wenye wanastahili, una get? Wenye si waoga, au siwahi penda kuwa na kiongozi mwenye ni mwoga, anashtuliwa kidogo amekunja mkia, hapana. Hao watu wawili sio wenye nimekuambia sasa, hao si watu wa kushtuliwa, hao ndo wanashtuana, una get? Na ni watu waogopi kuongea, mtu anaongea, una get? Hivyo sasa hao ndio viongozi wenye wanafaa sasa kuongoza hii nchi yetu ya Kenya, ama ni aje? Yeah.